Natamani kile ambacho tumekifanya leo tukirudie tena. Watu wanasema asali ni tamu, ni vile tu hajajua utamu wako.
Prince, unaongea nini? Na tumekubaliana nini mimi na wewe?
Tutafanya siku moja,
Sasa unaongea nini?
lakini siku bado haijaisha.
Kwa hiyo unataka nini?
Tufanye hii ya mwisho, itakuwa kama fainali, sawa? Peter.
Yamenishinda, yamenishinda haya mapenzi, yamenishinda, yamenishinda, yamenishinda haya mapenzi yenu. Hayatabiriki turu, yeyote anamdhuru. Nikisema sata kufuru, na ndo yameumbwa tushukuru. Yana ubinafsi turu, labda yaamue kukumuru. Ukipendwa linga shukuru. Oh.
Wewe kulikoni tena hapa?
Sio bure utakuwa umechanganyikiwa. Wewe si nilikwambia kama nakuja?
Saa ngapi wewe umeniambia unakuja?
Okay. Labda mimi nilisahau. Ila nimekufuata tutoke.
Nishakwambia nini lakini? Mbona unapenda kunivunjia heshima?
Ah, kukuvunjia heshima? Kivipi sasa sijakuelewa?
Mimi na wewe tuliongea nini kuhusu kuja hapa nyumbani? Unataka nionekane sina adabu kwa mzazi wangu eh?
Okay, I'm sorry baby. Na penzi yangu tu mimi anifanya nije hapa kila wakati. Unajua ninavyokupenda mamangu.
Sawa, nimekuelewa. Ila usiwe unakuja hapa bwana. Mama akiona atahisi tunamdharau.
Okay. Kwa hiyo utakuja saa ngapi sasa?
Nikitoka hapa nitaenda kumuona kakaangu. Alafu baada ya hapo nitakwambia nakuja muda gani.
Haya, nasubiri simu yako.
Hivi huyu huwa hajiongezi kama mimi simpendi?
Oh, maumivu yangu yeah. Sijui ni nani wa kuyafuta. True, true. Kila ninayemwamini ananiacha njia panda.
Nakupenda Jackie.
Batili, batili.
Nakuhitaji kwenye maisha yangu kwa sababu nakupenda.
Sijui nife ubaki na furaha. Nimejaribu kukupa nafasi bila aibu ukaifuta. Si ndio wewe uliyesema
Huyu ni mwanamke wako?
RK, maswali gani unaniuliza kipuzi kabisa? Wewe umenikuta humu ndani, natoka chumbani, eh? Nimevaa taulo afu unaniuliza ni mwanamke wangu.
Si ndio wewe uliyesema huwezi ishi bila mimi? Ziko wapi ahadi za matumaini kwangu? Love is pain again and again. Nina siri ya huba inanishinda kuificha. Huba, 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 siri ya huba. Love and pain.
Biashara yangu nayo ndio hivyo, imekuwa ngumu, jua limekuwa kali sana.
Wewe acha tu mama yangu, mambo yameshakuwa magumu sana. Mimi nahisi hata hii kesi imeshatushinda.
Mmefikia wapi kwani?
Yaani hadi naona aibu kukwambia.
Kwa nini?
Si nilikwambia Alakei alikutana na mwanasheria tapeli. Sasa kinachoonekana hata zile dokumenti hazikupotea. Aliamua kumfanyia kusudi tu.
Mbona sijakuelewa? Imekuwaje kwani?
Alakei alianza kudeti na rafiki yangu Faila. Kumbe na Faila alikuwa na deti na yule mwanasheria. Ninavyohisi yule mwanasheria alijua kwamba Faila ana deti na Alakei. Hapo mambo ndipo yalipoanza kuchanganyikana. Na mbaya zaidi, Alakei amewafumania live. Huko alipo yupo anaugulia maumivu ya mapenzi.
Yaani mwanangu naye kila akipata mwanamke yeye huishia kuumizwa tu. Sijui ana mkosi gani.
Na hicho kinazidi kumfelisha katika ndoto zake za maisha. Mpaka sasa hivi bado hajafanya kitu chochote kwenye maisha yake.
Yaani mwanangu nawaza hata nimpeleke mbali tu akakae huko atulize akili.
Hey,
Kweli kabisa.
mama, umpeleke mbali wapi? Na wakati mimi nimeshawaza kudeti naye.
Nilimwamini kwenye mapenzi, nilifuga mbwa nikiamini bora kwa ulinzi, ndo ananing'ata. Maumivu yamezidi kichizi, nashindwa kulala, madhira kila kukicha, dakika jamani, ona huruma.
RK, umeanza kunywa pombe? Na umetoa wapi hela kununua pombe zote hizi?
Nimeuza simu. Nilikuwa na simu mbili, nimeuza simu moja. Na kuanzia leo mimi nimeanzisha mahusiano na hawa jamaa. Ni wachungu.
Usifanye hivyo bana. Mimi nakupenda.
Wewe usinipende wewe nyoko nini? Wewe unipende mimi? Mimi saizi napenda bia. Saizi mimi napenda bia na nazipenda kutoka moyoni. Unajua kwa nini? Yaani wewe hapo usijisumbue masuala ya kusema sijui unataka kunipenda mimi. Utapoteza muda wako. Wewe imagine nimekunywa haka hivi na haka kamoja, lakini nasikia raha mwenyewe.
Sema ni kyungu. Sijui aliyetengeneza hii bia alifikiria nini mjinga huyu.
Ake, naomba unisamehe. Sikuwa na nia mbaya kufanya yote haya. Lakini pia natamani ujue kwa nini nilifanya hivyo.
Hebu ngoja nikuulize swali. Wewe na muuaji mna tofauti gani? Yaani wewe na yule mtu ambaye anajinjia mna tofauti gani?
Sikia nikwambie kitu Rk. Mimi nilikubali kufanya kosa kwa ajili ya kutetea haki zako. Prince document anazo. Lakini alisema ili kufanya kazi yako basi ni lazima afanye mapenzi na mimi.
Yeah. Wewe ni mjinga, huna akili. Haya, umefanya naye mapenzi, umepata faida gani? Umepata faida gani umefanya naye mapenzi? Mjinga sana wewe.
Si, lakini mimi nakupenda.
Ah, wewe usije ukaniambia tena neno hilo la kwamba unanipenda. Nitakuchoma kisu. Umesikia? Kwanza unanipotezea muda tu. Hebu toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu, mimi unanipotezea muda tu. Niache mimi niendelee kuenjoy hapa. Unasubiri nini? Nakuuliza unasubiri nini? Pumbavu wewe. Hivi yaani ukimwangalia hivi unaweza ukafikiri ni mtu. Ukimwangalia unaweza ukasema ni mtu, kumbe ni zero kabisa, hana akili yoyote. Hey! Unajua bia ni tamu, sema ni chungu. Sasa hapo ndo nimeongea nini? Zamani nilikuwaga nasema hivi, watu wanaokunywa pombe ni wajinga. Kumbe wale watu wana akili bwana. Yaani ukiona mtu anakunywa pombe, huyo ana akili sana sana, ana akili mno nyingi.
Wewe Nice, umeanza kutumia nini? Unavuta bangi siku hizi?
Hata hakuna ninachokivuta mama. Mimi najua ninachokifanya.
Unachokifanya nini? Huoni kama huo ni ujinga? Mbona unataka kujitafutia laana wewe mtoto?
Hata hivyo lakini mimi sio ndugu yangu.
Sio ndugu yako? Una maana gani?
Mama, siku zote mtoto huwa ni wa baba. Na mimi na Alakei baba zetu ni tofauti. Wewe hapo unaona kuna undugu.
Mungu wangu.
Mama wewe tulia. Mimi najua ninachokifanya.
Weka nanga moyoni, ahadi zangu si kwa maneno tu, ni moyo wangu navyokuita tu.
Faira,
Sitachoka kukupenda daima.
kuanzia leo, sasa hivi niko tayari kuwa na wewe.
Sitachoka, sitachoka, moyo umechagua jina lako, hata dunia
Kitu pekee ambacho nataka nikwambie sasa hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Siku za furaha zimepotea,
Faira,
maneno matamu
nikikupa moyo wangu hautaniumiza.
sasa ni hadithi tu.
Naanzaje sasa kufanya hivyo?
Moyo wangu umebaki na maumivu
Mimi nakupenda kweli, yani sio utani. Niko radhi kwa lolote lile.
na siri
Na siwezi kukuangusha kwa lolote.
funikwa giza, siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu. Nilikuwa nawe nikidhani ni milele, lakini sasa naishi na kivuli cha huzuni. Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu. Nilikuwa nawe nikidhani ni
Mungu wangu. Lakini umekunywa pombe zote hizi?
lakini sasa naishi na kivuli cha huzuni.